Sasa hivi kuna utapeli. Wa utapeli upo hivi. Mtu anakuja WhatsApp, umjui, namba inakuja ngeni, lakini anachati adhifu anakujua au anachati kama mtu mpya, anaweza kuomba ushikaji, urafiki, lakini mwisho wa siku anakuwa ni hatari sana. Kwa nini? Ana haki akaunti yako. Nilikuwa nikipenda kutumia neno anadukua, lakini inaweza kuwa hatuelewani. Ana haki akaunti yako. Akisha haki anaanza kuwachati na wale watu muhimu, kwa sababu kwenye WhatsApp yako kuna muda unakuwa umemsave mtu baba, umemsave mtu mama, umeona? Anakuwa anatuma message namna hiyo, umeona? Akiomba labda fedha, akiomba nini. Kwa hiyo mtu kwa haraka haraka akiona atajua ni wewe, umeona, anakutia matatizoni. Sasa nataka kwenda kuelekeza jinsi gani utavyoweza kuset kwenye WhatsApp yako ili siwe rahisi mtu kuweza kudukua, yani kuhaki WhatsApp yako.
Sasa basi, baada ya kushika simu yako utaenda moja kwa moja kwenye WhatsApp. Sasa mimi nitafungua WhatsApp yangu kama hivi unavyoona. Baada ya kufungua WhatsApp nitaenda nitaona vidoti viwili vitatu hapo juu, tabonyeza, kisha nitashuka chini kabisa sehemu iliyoandikwa setting nitaibonyeza. Baada ya kufika hapo moja kwa moja itafunguka namna hiyo. Umeona? Baada ya kufunguka namna hiyo nitabonyeza sehemu iliyoandikwa account. Baada ya kubonyeza account kuna sehemu nitabonyeza, sawa. Kuna sehemu ya kuweka email hapo inaonyesha. Kuna sehemu ya kuweka two step verification. Sasa basi utabonyeza hapo kwenye email kama unavyoona hapo chini walivyoandika add email, utaweka email yako. Baada ya kuweka email yako itakuwa mtu akijaribu kulogin, yani kuilogin na nili account yako, utakuwa unapewa wewe taarifa. Lakini pia kuna two na nili hapo na turn on nini two verification, two step verification. Baada ya turn on two step verification una nini, unaisecure simu yako. Lakini pia una nini, una create passkey na yenyewe itakusaidia, unaweka fingerprint. Ukitaka kuingia kwenye akaunti yako lazima utumie fingerprint ili kuweza kuingia.
Na hivyo ndivyo jinsi utakavyoweza kuset kwenye WhatsApp yako. Nikuombe tu usisahau kunifollow, kulike, comment na kushare video hii ili ukawe mjanja na ukawe familia hii ya RAJABSYNIC.